My people, good morning. I greet you all in the name of God, wherever you are, according to the time of your location. Yeah. Hawa ni vifaranga wetu wale 100, na leo ni Jumapili, tunajiandaa kwenda kazi kuabudu. Sasa ndo tumewawekea chakula hapa, wataendelea kula hiki chakula. Sinaona chakula hiki wamekula we, sinaona kilivyokuwa kisafi jamani. Yaani kila kitu ukipanga wewe kinakuwa, hakuna kitu kinashindikana chini ya jua. Wanakula sana, yani wamekula, wameshiba, wanakunywa maji. Leo nimewapa maji plain, kesho nitawapa antibiotic, nitawapa vitamini tu, kwa sababu sioni shida kwenye kinyesi, wako vizuri. Kwa hiyo kesho nitawapa vitamin au jioni, sababu najua mpaka nikitoka kanisani maji watakuwa wamemaliza. Lakini naamini hapa katikati mchana watu watawapa maji, watakuwa wamemaliza maji, watawapa tena maji plain, alafu jioni yale ya usiku ndio tutawapa na antibiotic. Hawa wanakula usiku na mchana. Sasa hivi ndio wametimiza wiki 2, kesho wanapata chanjo ya gumboro. Kwa hiyo wanakula usiku na mchana. Lakini pale ninapoanza kuwauza, pale wanapoingia sokoni, pale wanakula mchana tu, usiku siwalishi. Ndivyo ambavyo nilikuwa nimesema, watu na wanielewe. Broiler mimi ninawapa chakula usiku na mchana. Broiler wanakula chakula usiku na mchana. Lakini wanapofikia hatua ya kuuzwa, ninapoanza kuwaingiza sokoni, wanakula usiku tu. Wiki ya tatu ile, kuanzia wiki ya tatu niseme, kuanzia wiki ya tatu wanakula usiku tu, wanahitaji kulala, wanahitaji kupumzika. Lakini hawa wanakula saizi, asubuhi nimewawekea chakula, mchana kitaisha, sitawapa, nitawapa tena jioni. Na nisoma hapo, nitawapa tena jioni ili mchana ule wapate muda wa kucheza, muda wa kula na muda wa kufanya mazoezi. Unaona? Lakini wewe kama unaanza kufuga, wewe lisha masaa 24. Jaza boom, wakimaliza jaza tena boom, wakimaliza jaza tena boom. Nataka nimwambie broiler wapo kama mtoto mdogo. Usipomzuia saizi chakula basi mtoto anakula tu. Tumbo linakuwa dusu. Ndivyo broiler walivyo. Usipowapimia wewe, mfuko mmoja siku tatu umeisha. Hawa broiler, nataka nikuambie siri, wanajua kula na wanakula mpaka wanafika hatua hawawezi kutembea. Si kama unanisoma. Sasa wewe akili ni kichwa. Wewe akili ni kichwa. Mimi akili yangu ndio hiyo, usiku siwapi chakula kingi na hawalali na chakula usiku. Na hapa asubuhi session wakishakula, na hapa jioni session wanaendelea nacho mpaka usiku. Hivyo ili waweze kukua vizuri, waweze kufanya mazoezi vizuri, na hivyo waweze kuondoka haraka. Lakini ukisema uwalishe kupitiliza, anakuwa hawezi hata kutembea huyo. Likilala limelala. Si unaona wanavyochangamka? Baada ya siku 2 tutaongeza ukubwa wa cage kwa sababu wanakuwa sana. Unaona? Na ni wakubwa. Hapa kamera nimeweka juu sana, si unaona? Ni wakubwa wa kutosha kabisa wiki 2 hawa. Unaona? Mimi nakuhamasisha tu, wewe fuga. Fuga, tuwasiliane kwa upendo tu bila kutukanana, mambo yataenda vizuri kabisa. Yeah. Wewe fuga tu. Uchumi mgumu ndugu yangu, uchumi mgumu, bila kufuga fuga vitu kama hivi, at least mwisho wa mwezi kupata kamshahara basi na kuku nao wanakupa kidogo. At least usukume gurudumu. Ni ngumu, life is very hot. Very hot, very tough. So, ni wewe tu. Nakupendeni, Jumapili njema jamani. Tutakutana kwa kanisa. Yes. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mimi ukisubscribe nafanya sherehe. Yaani ukisubscribe tu mimi kwangu nafanya sherehe. Nashukuru mno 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 mno, nawapenda sana.